Ni mswada ambao unauwiana na sera za Rais Barack Obama za kusafisha mfumo wa uhamiaji wa Marekani, mswada ambao umewasilishwa na maseneta wanne, wawili kutoka chama tawala cha Democratic na wawili kutoka chama cha Republican, akiwemo seneta wa Arizona John McCain aliyeshindwa na Obama kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2008. Si Kenya inayolengwa peke yake, bali ni maongozi yanayolenga wahamiaji kutoka pembe zote za dunia wanaonuia kuingia Marekani. Kila mwaka Wakenya wapatao 5,000 hupewa vyeti vya kuwawezesha kuwa raia wa Marekani kwenye mfumo ujulikanao kama Green Card Lottery, na wengi huhamia huko na familia zao. Ikiwa mswada huo utapitishwa, basi kama una ndoto ya kwenda Marekani kupitia mfumo huo, basi itabidi usahau, asema wakili wa masuala ya uhamiaji Regina Njogu anayeishi Marekani.
Utaondoa ile green card lottery iliyokuwa ikisaidia watu wengi na familia zao kuhama na kwenda kuishi na kufanya kazi Umarekani. Sasa hiyo green card haitakuwepo tena kuanzia mwaka huu.
Mfumo wa Green Card Lottery ulikuwa ukitambua tu kiwango cha kidato cha nne cha elimu, lakini kwenda Marekani, ikiwa mswada huo utapitishwa, itakuwa ni kwa wale wenye ujuzi wa hali ya juu, hasa kwenye taaluma za kisayansi. Hata hivyo, habari njema kutokana na mswada huo ni kwamba wale wanaoishi Marekani kinyume cha sheria, yaani wale ambao hawana visa, sasa hawataishi maisha ya kujifichaficha, kwani watapewa nafasi ya kujisajili kisheria na kufanya kazi bila wasiwasi. Wataweza pia kusafiri nje na ndani ya Marekani. Kuna Wakenya ambao wameishi Marekani kwa miaka mingi, hata zaidi ya 30, bila kurudi nyumbani kwa kukosa hati ya kusafiri.
Hao watu ambao wanaishi Umarekani kinyume cha sheria watapatiwa nafasi ya kuishi huko bila wasiwasi, kwa sababu watakuwa sasa wakiishi huko ndani ya sheria. Watapatiwa green card na wataweza kukaa huko na pia wataweza kuja kutembea nyumbani na kurudi.
Ingawa kuna Wamarekani wanaohisi kwamba mfumo huo utawapokonya nafasi za kazi Wamarekani wengi, Rais Barack Obama ameutetea na kuelezea matumaini yake kwamba utapitishwa. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.